Kwa uwezo wa Bwana tunashinda. Karibu upokee neno lenye nguvu hapa Biblia, Biblia pekee. Mafundisho, mahubiri kuhusu neno la Mungu ambayo yatabadilisha maisha yako ndani ya chaneli yako pendwa ya Jihusishe Gospel TV, na ijulikane kuwa yuko Mungu.
Kwa siku sita. Aliumba kwa siku sita. Msomaji, nisomee sura ile ya 11 ya 7, Korani tukufu inasemaje?
Ndio. Inasema, na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Tembea. Mwenyezi Mungu ndiye aliumba mbingu na ardhi.
kwa siku sita,
Aliumba kwa siku sita.
na arshi yake.
Na asha akastarehe. Tulia msomaji. Kwa Korani inataja wazi Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji. Na ndiyo sio hivyo tu, hata ukisoma sura ya Al-Hajj sura ya 22 ya 5 inakubali ya kwamba Mungu ndiye muumbaji. Biblia Takatifu inaeleza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 31 ya kwamba Mungu kila kitu alipoumba kilikuwa chema. Msomaji, Mwanzo 1:31, tembea.
Ndio.
Mwanzo 1:31 Biblia inasema Mungu akaona kila kitu kifanya,
Inasemaje? Kila kitu alichoumba kilikuwa ni chema. Tembea.
tazama ni chema sana.
Tazama ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Tembea. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
siku ya sita.
Mungu katika jukwaa la uumbaji anaweka mpangilio ulio sahihi. Msomaji, piga hapo Mwanzo sura ya pili ya kwanza na ya pili na ya tatu. Tembea.
Mwanzo 2 mstari wa kwanza Biblia inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Tembea. Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi
Siku ya saba alimaliza kazi yake aliyoifanya. Tembea. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Tembea.
Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo.
Akaibariki siku ya saba, akaitakasa. Inatosha. Mungu katika jukwaa la uumbaji anaweka kila kitu kizuri, lakini shetani anaazimia kuharibu. Huyu shetani anaharibu. Tunaona Mungu katika siku ya sita anamuumba mwanadamu.
Amen.
Anamuumbaje? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura pili aya 7, Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika uumbaji, anapoumba kila kitu anaweka vizuri, ila shetani anakuja kuharibu. Mungu anapomuumba mwanadamu anampa maelekezo. Maelekezo anampa, anamwambia kwamba matunda ya kila mti waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema usile. Lakini shetani anakuja. Msomaji wangu, piga Korani sura ya pili sura ya Al-Baqara 35.
Ndio.
Tembea.
Inasema, na tulisema baada ya hapo kumwambia Nabii Adam, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi,
Ndio. Na tulisema baada ya hapo kumwambia Nabii Adam, tembea. Ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii ya Edeni ama peponi, na kuleni humo malizawa popote mpendapo.
na kuleni humo maridhawa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu tu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapompa Adam maelekezo, Qur'an tukufu inasema kaeni huu ila msiukaribie huu mti. Ndivyo inavyoeleza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya 15 mpaka 17. Bwana Mungu akamfanya mtu huyo, mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailimie na kuitunza, akampa maelekezo kumwambia matunda ya kila mti waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula utakufa hakika. Namuona shetani katika jukwaa lake la udanganyifu anaingia bustani ya Edeni. Anapofika pale anadanganya, maana alichukua hiyo ahadi ya kwamba atawapotosha. Msomaji wangu, namuona shetani akiingia katika bustani ya Edeni kwa kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 aya 4, ilaanza Qurani sura ya 2 aya 36. Msomaji,
Inasema
Sura ya Al-Baqara sura ya 2 aya 36. Tembea.
lakini shetani yule ibilisi
Lakini shetani yule ibilisi adui yao
adui yao aliwatelezesha
aliwatelezesha wote wawili wakakalifika.
wakakarifika ile, wakala katika mti huu waliokatazwa.
Tembea. Wakala ule mti waliokatazwa. Kwa hiyo shetani akiwa anaingia katika bustani ya Edeni, wakala mti Adam na Hawa wakala. Ndivyo inavyoelezwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 4. Joka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Wewe shetani katika jukwaa la udanganyifu katika bustani ya Edeni. Huyu ndiye baba wa uasi. Huyu ndiye mwongo namba moja. Ndiye amedanganya wakazi wa dunia ya kwamba kutenda maovu siyo jambo baya. Huyu shetani hafai. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya 8. Msomaji naomba upige hapo, tembea.
Waraka wa kwanza Yohana 3 sura mstari wa 8.
Ehe, inasemaje?
Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atenda dhambi ni wa Ibilisi.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Huyo Ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
Kwa kusudi hili Ibilisi alitenda dhambi.
ili azivunje.
Baada, inatosha msomaji. Baada ya Adamu na Hawa kuingia katika bustani ya Edeni wakadanganywa na huyu Ibilisi, dhambi ikaingia. Na dhambi inapoingia katika bustani ya Edeni, dhambi inasababisha kifo. Maana katika kitabu cha Warumi kinaeleza kwamba mshahara wa dhambi ni kifo. Mshahara wa dhambi ni kifo.
Ndio.
Lakini pamoja Adamu na Hawa walianguka katika bustani ya Edeni, wanaomba rehema. Jana tuliangalia mtoto aletaye rehema. Waliomba rehema. Qurani sura ya 7 22 na 23. Naomba msomaji wangu upige hapo, tembea.
22 na ile aya ya 23 nasema, basi akawateka wote wawili
Ndio. Shetani akawateka wote wawili, tembea.
kwa hadaa, na walipouonja mti ule, aibu zao zilidhihirika, na wakaingia kujibandika
Kwa ada yake. Walipouonja ule mti, ehe, tembea. Walipokula ule mti wakaingia kujibandika majani, tembea.
miti ya huko peponi.
Ehe, ndio.
Mola wao akaweta akawaambia, je,
Ehe, akawambia, je,
sikukukatazieni mti huu
ehe, Mola wake akamwambia kwamba je, sikukatazeni kula huu mti? Tembea.
na kukwambieni ya kwamba?
Na kubalia mwingine ikakatani. Kwa nini? Kwa sababu mmoja aliyetoa alitoa mnyama, mwingine akatoa mazao. Manake ni kwamba mnyama ndiye alikuwa anatumika kama njia ya upatanisho. Qur'an tukufu inasema moja ili kubaliwa, mnyama lazima alikuwa amwagike ili mwanadamu apate rehema.
Ndio.
Waliomba rehema. Utaratibu ulidumu kwa manabii wote. Nikimwona Ibrahimu naona na yeye anatoa mnyama. Qurani sura ya 37 107. Msomaji gusa hapo, tembea.
Inasema basi tukamkomboa kwa mnyama.
Ehe. Hiyo Qurani inaeleza kisa cha Nabii Ibrahima alipomtoa mtoto wake.
Ndio.
Kipindi anataka kumtoa, Mungu akampatia mnyama. Piga tena, tembea.
Inasema basi tukamkomboa kwa mnyama wa kuchinjwa mtukufu.
Ndio. Wakamkomboa kwa mnyama wa kuchinja mtukufu. Kwa hiyo mnyama alipokuwa anatolewa alikuwa ni mbadala wa mwanadamu aliyetakiwa afe. Nabii Ibrahimu anapomtoa mtoto wake akapewa mnyama mtukufu kwa ajili ya kumchinja. Ndio maana leo kuna idi ya kuchinja. Hiyo idi ya kuchinja watu hawajaelewa vizuri. Asili yake ilikuwa mwanzo kule ni njia ya upatanisho, ni njia ambayo walikuwa wanatumia kwa ajili ya kupatanisha. Na baadhi wengine hata ukienda katika ibada ya hija utaona hiyo pia inaendelea. Hebu soma Surat Al-Hajj sura 22 aya 33, 34, 35, 37, gusa hapo, tembea.
22 haya
Ehe, ya 32 anza 33.
inasema namna hivi anayeziheshimu alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe, aya 33. Ehe, ndio.
Inasema katika wanyama mnawapeleka Maka kuchinjwa, mnayeruhusa kutumia.
Katika wanyama mnaopeleka huko Maka kuchinjwa. Kumbe hata katika ibada ya hija leo inaendelea hiyo taratibu, lakini hii asili yake ilikuwa ni kule mwanzo, mnyama lazima achinjwe, ilikuwa kama rehema kwa wanadamu,
Ndio.
ilikuwa rehema, na ndio taratibu wa manabii wote. Ukisoma habari za Nuhu, kama tulivyosoma moja ya siku kuhusiana manabii walitembea katika hivyo. Tusoma nabii Nuhu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6, sura ya 7, sura ya 8. Tukasoma pia kwenye Qurani sura Nisai sura ya 4 aya 163. Tulisoma habari za Musa kwenye Qurani sura Taha kwenye Biblia kitabu cha Kutoka sura ya 2. Tulisoma habari za Eliasa ama Isaya. Tulisoma kwenye Qurani sura ya 4 sura Nisai 164, lakini kwenye Biblia kitabu cha Isaya. Tulisoma habari za Yunus ama Yona kwenye Qurani sura Yunus sura 10, kwenye Biblia takatifu kitabu cha Yona sura ile ya kwanza utakutana habari zao. Hao manabii ninaoeleza Wao alitembea katika utaratibu. Kitabu cha Ibrania sura ya 9 aya ile ya 22, msomaji gusa hapo, tembea.
Ibrania 9:22 Biblia inasema, na katika Torati karibu vitu vyote damu,
Ndiyo. Katika Torati karibia vitu vyote vilikuwa vinasafishwa kwa damu, na ilikuwa pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi.
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Dhambi haiondoki bila damu kumwagika. Rehema inayokuja, damu lazima imwagike. Kwa hiyo rehema inayoletwa na huyo mtoto lazima damu imwagike. Kumbuka pia waliomba rehema, na hii rehema inapatikana kwa mtu mmoja kama kikomboleo. Sura ya Bakara sura ya pili 48 juzu ya pili, msomaji hapo gusa hapo.
Inasema, na iogopeni siku ambayo nafsi haitaifaa nafsi nyingine chochote, wala hayatakubaliwa kwake
Tembea. Ndio. Ndio. Haitakubaliwa kwake maombezi.
maombezi, kama ataombewa, wala hakitapokewa
Ehe. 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 Kikomboleo.
kikomboleo kwake.
Ehe. Asante msomaji, inatosha. Kwa hiyo kuna kikomboleo kinachohitajika. Rehema waliomba. Tulisoma Qur'ani sura ya 7 22 na 23. Na rehema hii anaileta nani? Surati Maryam sura 19 aya 21.
Inasema,
Qur'ani tukufu inasemaje? Tembea.
malaika akasema, kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahili kwangu, na ili tumfanye muujiza
Malaika akasema, na kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahihi kwangu, huyo mtoto tumfanye miujiza kwa wanadamu.
kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu.
Huyo Isa bin Maryam ama Masihi anapokuja anakuwa kama muujiza, lakini ni rehema inapatikana hapo. Rehema inaambatana na msamaha wa dhambi. Yule mnyama alikuwa anatolea, alikuwa amekamilika, maana yake alikuwa anawakilisha kama mtakatifu. Jana tulisoma Qur'ani sura 19, hapo hapo sura Maryam sura 19 aya 19 inamtaja Isa bin Maryam kama mtakatifu. Qur'ani tukufu, piga.
Ndio inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio malaika akasema, huyo Isa bin Maryam mtakatifu. Kwa hiyo anapokuja kama rehema kwa wanadamu, manake mtakatifu, anakuja kama sehemu pekee inaweza kutufanya sisi tuondolewe dhambi. Huyo Isa bin Maryam walihitaji rehema.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu anapokuja, rehema hiyo anailetaje? Anakuwa kama mwana kondoo. Nabii haya anaeleza ile habari vizuri kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya ile ya 29. Akimwona Yesu anakuja alisemaje? Yohana 1:29. Tembea.
Biblia inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja,
Inasemaje? Yesu anakuja akiwa amezaliwa.
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Akasemaje? Ehe. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya mwanzo. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Isa bin Maryam au Masihi au Akalmatu Rasulullah Rula anakuja kuchukua dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Huyo ndiye rehema kwa wanadamu. Yaya anamwona Yesu anakuja, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu anapokuja anatakiwa afe kama vile kondoo alivyokuwa anachinja katika Agano la Kale tulivyosoma kwenye kitabu cha Ibrania, ili awe mbadala kwa ajili ya dhambi zetu. Kitabu cha Ibrania sura ya 9 11, 12 na 14.
11 kitabu cha Ibrania 9.
Ndiyo inasemaje?
Biblia inasema, lakini Kristo akiisha kuja,
Kristo akiisha kuja, huyo Isa, tuje msomaji. Kristo akiisha kuja, huyo Masihi Isa bin Maryam akiisha kuja,
aliye kuhani mkuu
aliyekuwa ni mkuu wa mambo yote, tembea, yatakaye kuwapo, tembea,
yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu
kwa hema iliyokuwa na kamilifu, tembea, isiyofanyika kwa mikono, tembea, hapa maana yake sio ulimwengu, tembea,
isiyofanyika kwa mikono, maana yake sio ya ulimwengu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
haitakuwa tena kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, bali kwa damu yake mwenyewe.
kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu
Piga aya 14, tembea.
14 anasema, basi si zaidi damu ya Kristo,
Inasemaje? Basi si zaidi damu ya Kristo.
basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho ya milele, kwa roho ya milele ijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa,
Gusa, tembea. Tembea. Kama sadaka. Kristo akisha kuja anatukomboa kwa damu yake mwenyewe.
itawasafisha dhambi zenu.
Inatosha, inatosha. Yesu anapokuja kuja kutukomboa inambidi afe. Shetani alielewa Yesu akiishi atatukomboa. Ndio maana jana tunaona kwamba shetani aliandaa mpango amwangamize, na tulisoma Korani sura ya 23 aya 50 ikatuambia kwamba Mwenyezi Mungu akampa makimbilio, na tulisoma mafafanuzi yake 54 ikatuambia kwamba sehemu huko alikokimbilia ni Misri. Ndivyo Mathayo sura ya 2 inavyoeleza. Neno msalaba kwa hao wanaopotea ni upuuzi tupu, ila sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu inatuokoa. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza ya 18.
Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Tembea.
Na Mungu anasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya
Ninasemaje? Neno msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi, kwetu sisi tumeokolewa ni nguvu ya Mungu inayotuokoa. Ukiona watu wataja msalaba wanaudhika, unapotea, ila sisi ni nguvu ya Mungu inayotuokoa. Yesu katika msalaba anakufa kwa ajili ya dhambi zetu. Anapokufa anafufuka siku ya tatu. Yesu anapaa mbinguni na anaenda mbinguni, atakuja tena. Kitabu cha Qurani tukufu sura ya 4 aya 154. Yesu akiwa mbinguni amechukuliwa.
Nasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Ndiyo Mwenyezi Mungu baada ya kufa na kufufuka alimnyanyua kwake,
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
alimnyanyua kwake. Atakuja tena. Huyu Yesu atakuja tena. Surati Qurani sura 43 aya 61. Atakuja.
Inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
Ndiyo. Ila kwa kweli yeye Nabii Isa atakapokuja ni kama alama ya kiyama
huwa kinaanza kutukaribia,
kinaanza kutukaribia.
msikifanyie shaka.
Ndio maana tunakuja kuhubiri Injili katika maeneo haya, watu wampokee huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakubali kafara yake, damu yake iliyomwagika pale msalabani. Atakuja tena. Yesu atakuja tena.
Amina.
Baada ya kukamilisha kazi atakuja, na atakuja kama mfalme.
Amen.
Watu wa maeneo haya ninawapendekezea asubuhi ya leo, mpokee huyu Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapomwamini huyu Yesu unainuliwa juu. Qurani sura ya Imran sura ya 3 aya 55, msomaji wangu tembea.
Inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Alakumbuka Mwenyezi Mungu aliposema, ya Isa,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa, na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata
Tembea. Ndio, ndio kabisa. Wale waliokufuru kabisa, nitawaweka wale waliokufuata juu, nitaweka wale waliokufuata juu.
juu ya wale walio.
Unapomfuata Yesu unawekwa juu.
Amen.
Maana huyu ana heshima duniani na mbinguni. Qurani hapo hapo sura ya 3 45, ana heshima duniani na mbinguni. Huyu Yesu anaheshimiwa mbinguni na duniani.
Amen.
Yesu alisema hivi kwenye Mathayo sura ya 28 aya 18, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ana mamlaka. Qurani sura ya 3 aya 45.
Anasema kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto
Ndiyo. Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mume.
bila ya mume,
Tembea.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Bali kwa kutamka. Tembea. Ehe. Tembea. Ehe. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia ya
Jina lake ni Masihi Isa bin Mariam, mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia. Tulia msomaji, mwenye heshima, rudia tena, mwenye heshima katika dunia na akhera.
mwenye heshima katika dunia na akhera.
Huyu Yesu anaheshimika. Unapomkataa Yesu na kuamini katika vitu vingine, unakataa wokovu. Hakuna nabii yeyote katika Qur'an tukufu inayoshuhudia kwamba alikwenda mbinguni, Yesu peke yake. Aliyekabiliwa na manabii. Huyu Isa bin Maryam ndiye Masihi. Huyu Isa bin Maryam ndiye anayeleta rehema. Huyu Isa bin Maryam ndiye aliyeweza kuwafufua hata wafu. Msomaji wangu, piga Qur'ani sura 5 aya 110. Huyu Isa bin Maryam aliponya. Huyu Isa bin Maryam alifufua. Huyu Isa bin Maryam alitatua changamoto. Qur'ani sura 5 aya 110. Alifanya mambo mengi katika uhai wake. Ametukomboa katika dhambi.
Aya 110
Qur'ani sura 5 110.
inasema, kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Maryam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu Jibril akuzungumza maneno ya nafuu.
Ndio, kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Maryam, kumbuka neema juu yangu, tembea nilipokusaidia, Roho Takatifu, akazungumza, ndio Isa alifufua kwamba Isa alileta rehema.
Ndio
Qurani sura 7 204, kanyaga hapo, tembea.
inasema, na isomapo Qur'ani sikilizeni na nyamazeni,
Ndio inaposoma Qurani, sikilizeni watu maneno haya, tulia.
na nyamazeni,
Inaposoma Qurani sikilizeni, basi watu wasikilize, alafu na mnyamaze, sikiliza kinachosomwa kwamba Isa analeta tumaini, huyu Isa analeta rehema.
na nyamazeni ili
Sikilizeni inaposomwa.
ndio.
Tukiwa tunasimama, waimbaji wangu wanakuja mbele na wimbo namba 35, praise team. Tukiwa tunasimama, wimbo namba 35, nimekombolewa na Yesu na sasa nafurahi. Tukiwa tunasimama nao wimbo namba 35, wale waimbaji wangu wanakuja mbele. Chukua maiki, nimekombolewa na Yesu, nimekombolewa na Yesu. Alikufa kwa ajili yangu, alinitafuta Yesu. Wimbo namba 35. Shusha chini fundi mitambo wangu, piga wimbo namba 35.
Nimekombolewa na Yesu. Mkutano tuimbe.
Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti